Salma, unajua mimi ninapokuwa na wewe huwa najihisi niko dunia nyingine kabisa, lakini pia nisipokuwa na wewe najiona kama sipo duniani kabisa.
Wewe ni mwongo. Mbona wewe unitafuti kila siku?
Ah, sasa nakutafutaje kila siku na wewe ni mke wa mtu? Ndio maana huwa napata fursa kama hii naitumia vizuri hasa ipasavyo. Lakini wewe subiri tu, yaani kwa siku nitafanya tu mipango tu pap pap pap, nikuchukue mazima uwe mke wangu.
Hilo hutoweza ng'o.
Kwa nini?
Na Dr. Juma namwachia nani?
Ah, kwa hiyo maana unipendi mimi Yesu?
Hapana, nakutania tu. Wewe atambua kama mimi mke wa mtu.
Yule mimi namudu, nitakachofanya ni kitu kimoja tu, nitamshawishi tu. Wewe mwanamke hakufai, mwanamke mbaya, achana naye. Akijaa tu kukuacha, ah, nachukua mzee mazima.
Wewe na usisubutu kabisa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo unipendi, si ndio?
Hapana, nakupenda.
Mm.
Na hata sijafikiria hivyo.
Basi mimi najua unanipenda. Wala sina hofu na wewe. Okay.
Karibuni chakula.
Asante sana. Unajua baby, chakula chao hapa ni kizuri sana. Lakini pia takriban huduma zao zote naona ziko vizuri sana. Na hata wahudumu pia wako smart, lakini pia wacheshi sana. Kwa hiyo naona kabisa kwamba hatujakosea kuja Neverland Lodge. Ni sehemu sahihi kabisa. Wewe unaona?
Yeah, ni pazuri na panavutia pia. Hata pia wahudumu wao wapo vizuri, wachangamfu, hawana shida.
Mm. Mm. Mm.
Ila wewe ulipajuaje hapa?
Mm?
Na ulijuaje kama kuna huduma nzuri namna hii?
Kwani una mashaka?
Yeah,
Hofu yako?
mimi na hofu labda ulikuwa unakuja na wanawake wako hapa.
Ah, baby, nawezaje? Au naanzaje kuja na mwanamke mwingine hapa? Unajua malkia wangu ni wewe tu.
Mm.
Mimi nimefahamu hapa kupitia mitandao ya kijamii kama huo nilivyozungumza pale reception. Unajua kupitia pitia mitandao Instagram, Facebook, WhatsApp na nini, nikaona Neverland Lodge. Ah, kuangalia hivi huduma zao nikaona zimenihamasisha. Nikasema siku nikiwa na Salma wangu, malkia wangu, basi sehemu ya kwenda naye ni Neverland Lodge. Lakini nafikiri mwenyewe umeona hatujakosea mama.
Yeah, hujakosea. Ila siku nikija kukujua, nitakutoa hicho kichwa chako.
Ah, na kitu kama hicho.
Asante.